Shalom. Shalom ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nami mimi kama mimi namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali cha kuhudhuria katika semina hii. Pia namshukuru sana Baba Askofu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele zenu. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyonifanyia. Aidha pasipo Mungu aliyepitia kwa yeye hapa, huenda mpaka leo ningekuwa bado, yaani nisingekuwa na jibu. Lakini Mungu pekee aliweza kupitia Askofu Mkunde Mwakatage mpaka leo mimi nipo hivi. Yaani ilikuwa si rahisi wapendwa. Ni wachache sana watumishi wenye upendo kama huyu Baba Askofu. Yaani kufika, yaani kuna baadhi ya mikoa mimi, yaani sikupata jibu kwamba nitakuja kufika. Kama Dar es Salaam, nimefika Dar es Salaam kupitia mtumishi wa Mungu. Alinipeleka Arusha kusoma chuo, nimesoma chuo mpaka nikamaliza. Na hakika kweli Yesu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema. Ni kweli alinipeleka Arusha, yaani aliniita, aliongea na mimi mawili matatu. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwinjilisti Fredi, maana yeye ndiye aliyenitangulia kabla ya mimi hapa. Mimi wote wakati tuko Misri, huyu jamaa alikuwa ni, yaani tulikuwa mafarao wenyewe. Yaani tulikuwa tunakutana huko, tukikutana huko na ndugu, basi ndio tulikuwa tunaziamsha kweli kweli. Lakini Yesu wetu ametenda mema mpaka sasa. Mpaka sasa tunakiri ushindi, tumeshamshinda shetani. Kwa maana ilikuwa si rahisi watu kama sisi, yaani mpaka kuna baadhi ya watu hawaamini. Mimi nilifuata huyu jamaa kutokana nini? Kwa jinsi nilivyokuwa namjua, sikuamini kwamba we, yaani mwenzangu kweli ameokoka, ameachana na haya mambo haya. Ameachana na makundi, ameachana na pombe, ameachana na kila aina ya uchafu. Yaani sikuamini, nikasema huyu jamaa nampa wiki au wiki mbili. Nikakuta jamaa mwezi unaenda tu. Mwezi wa tatu, karibu mwaka, nikasema wewe usinitanie wewe shetani. Kwa nikachukua uamuzi mzito sana, yaani nikanikana, yaani nikasema hivi vitu mbona mimi sitaki. Kwa nini tuwe tunakiri na nani kushindwa udhaifu kwamba hivi vitu kuviacha kazi. Yaani kweli hii dhambi ya pombe na sigara ikishaingia moyoni kuiacha ni kazi sana. Lakini Mungu mwema, mpaka sasa hivi tuko wote kanisani. Na sasa pia tena kule. Ni kweli nikamwiga mwenzangu huyu hapa. Na kweli nikaweza. Nikaja kwa askofu, nikamwambia mimi askofu kwanza nilipokaa naye akaniambia wewe uende Arusha. Lakini sikataa, nikasema baba kweli. Yaani kweli na mimi kabisa nataka nibadilike niwe kama mwenzangu kwa sababu tunawazailisha wazazi wetu. Maana wazazi wetu walikuwa wanashindwa hata kupata ushuhuda, washuhudia watu wengine kutokana na sisi watoto zao. Unaenda kushuhudia watu huko nje wanasema wewe wamemshinda mtoto wake. Au yaani umemshinda mtoto wako alafu unakuja sisi tuambie nini? Rekebishe kwanza mtoto wako alafu na sisi tunakuja kukuhubiria. Unaona? Unaona shetani alivyo mbaya. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu wetu mwema mpaka sasa hivi ameona wazazi wetu wasisaidike. Ametuleta kanisani. Na kweli katika kanisa la Mwakatage tunapata neno zuri la ushindi kwa kweli. Tunajifunza masomo mengi kuhusu kuishinda imani, kuishinda tamaa mwili. Yaani kuna kuwa na masomo mengi sana ambayo mwenyewe ananipa uhai. Hata nikitaka kuanguka kurudi nyuma kidogo, nakuta moyo wenyewe, yani kwanza moyo yani unanihukumu kwa kweli jamani. Kwa Sana Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Aliyetupendelea mpaka sasa sisi tupo hai. Huenda tungekuwa tunaendelea na yale mambo, huenda sasa labda tusingekuwepo, au tungekuwa tumepata ajali, tumegongwa na magari huko. Watu kwa tunarudi usiku, unakuta tuko mabatini, tunalewa, tunarudi usiku wa manane. Lakini tunamshukuru sana Mungu aliyeweza kutushindia mpaka sasa tupo hivi. Kweli ni kwa neema ya Mungu. Wengi wanatamani kuipata neema kama hii niliyoipata mimi, lakini wanashindwa. Wengine wanatuuliza, jamaa, ulifanyaje fanyaje na mimi natamani mwanangu niache. Ni kweli sasa kubadilika. Mimi naongea kwamba ni kujitoa sadaka, ni kujikana mwenyewe. Yaani ukishajikataa kwamba mwenyewe vitu sitaki, nataka niende kwa Yesu. Ni kweli inawezekana. Yaani unavyoomba wewe yako ndio inavyokuwa. Mimi nishajikataga toka muda mrefu kwamba mimi natamani niache, lakini nashindwa. Lakini kwa kuwa nilikuwa naomba mpaka saizi hii, leo hii hapa hii nimekula matunda, nimeomba kweli imewezekana. Nilikuwa naomba kwamba hizi pombe sitaki, sigara sitaki, kwani shetani anatesa. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeniokoa mpaka saizi nipo vizuri kwa kweli. Hata saizi kupita sehemu za watu nini, watu yaani tunaonekana watu kwa kweli. Kuliko zamani unakuta mtu umevaa mlegezo, yaani ueleweki yani. Alafu yaani masaa yote yani unawaza pombe upate hela unywe pombe. Unaona? Lakini namshukuru sana Mungu wa Israeli.